Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji, kwa kweli umeweza kushuhudia kipande cha video nilichoweza kukitanguliza katika video hii. Ndiyo hali halisi ambayo imeweza kushuhudiwa huko Mtwara. Je, ni kipi kimeweza kukumba wana Mtwara kukataa chama cha CCM huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kuendelea kukaribia? Jiunge nami mwanzo hadi tamati ili niweze kukufahamisha kwa kina. Ila kabla niweze kufanya hivyo, mtazamaji wangu, ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kubonyeza alama ya like chini ya video hii. Iwapo utaweza kufanya hivyo, basi YouTube moja kwa moja itaweza kusuggest video hii kwa Watanzania wote na yeyote yule anayezidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Pia bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe katika channel hii ama chini ya video hii, ndiyo support pekee ambayo utaweza kutupa, nasi hapa tutaweza kushukuru. Naam, mtazamaji, wana Mtwara wote waliokuwa wameweza kusimama na chama cha CCM hivi sasa wameweza kukipiga chini, ikiwa ni pigo kubwa kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wakuu wa chama hicho cha CCM. Naam, mtazamaji wangu, picha unazozidi kuzitazama katika skrini yako hivi sasa pamoja na video hiyo ndiyo hali halisi ambayo imeweza kufanywa na wana Mtwara ambao wameweza kudai kwamba wasingependa kile kilichokuwa kimeweza kutumwa na viongozi wa CCM, kwani huenda ikaweza kuwa athari pakubwa katika miaka mitano ijayo chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita. Kwa mara nyingine, hawangependa kurejelea makosa waliyoweza kufanya katika uchaguzi ulioweza kupita. Hivyo basi, kwa njia moja ama nyingine, wangependa mabadiliko yaweze kufanyika. Sasa mtazamaji, cha kushangaza ni kwamba katika kurejesha pikipiki hizo na baiskeli na hata kutupa kadi za chama cha CCM, maneno kama no reform no election bado inazidi kusikilizika huko katika background video, hatua ambayo chama Chadema inaonekana kuchukua ufuasi na pia kusajili watu wengi kufuatilia chama hicho Chadema kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Wote wanaamua kusimama naye Mheshimiwa Tundu Lissu wakiamini kwamba kinachozidi kufanywa dhidi ya Mheshimiwa Tundu Lissu sio jambo sahihi. Hivyo basi, kwa njia moja ama nyingine, lazima waweze kubaki naye na kusimama naye katika kipindi hiki kigumu kabla yeye kufanikisha hatima yake ya kuingia Ikulu kuhudumu kama rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania. Naam, mtazamaji wangu, kuna sababu nyingi ambazo zitaweza kuchangia baiskeli hizo pamoja na pikipiki hizo na usajili wa chama hicho cha CCM kwa wanamtwara kukataa. Mtazamaji wangu, kuna mambo ambayo yanazidi kuendelea hivi sasa katika taifa la Tanzania kuonekana kutofurahisha wengi na hata kusababisha idadi kubwa ya Tanzania katika mitandao ya kijamii kuunfollow mtu yeyote yule mashuhuri anayezidi kujihusisha na serikali ya awamu ya sita. Vile vile kukataa ahadi na yale ambayo CCM inazidi kuzungumza na bado hawakuweza kufanikisha waliokuwa wameweza kuahidi katika uchaguzi ulioweza kupita. Mtazamaji wangu, haya yote ni kutokana na nguvu mpya ama mwemko mpya wa siasa katika taifa la Tanzania kwa njia moja ama nyingine. Mtazamaji, siasa za mwaka 2025 huenda zikawa tofauti pakubwa, hasa mabadiliko ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa akihamasisha kabla ya kukamatwa ama kuwa katika mikono ya viongozi wa serikali ya awamu ya sita. Sasa mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, haya yote yanazidi kufanyika yameonekana kuvutia idadi kubwa ya viongozi walioko katika chama Chadema kuwa imara na hata kuwa na imani ya kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu kwa mara nyingine, kwa ufuasi na jinsi ambavyo Watanzania wanazidi kusimama naye, mwisho siku ataweza kuibuka kuwa mshindi dhidi ya kesi ya uhaini aliyokuwa ameweza kushtakiwa nayo na serikali ya awamu ya sita. Naam, mtazamaji wangu, pia jambo hili ni tukio na kile kilichoweza kushuhudiwa katika taifa jirani la Kenya, kipindi ambapo Rais William Ruto aliweza kuita vijana wa Gen Z Ikulu Kuwa na mazungumzo nao na mpango wa empowerment ambao amekuwa akiufanya siku za hivi karibuni kwa ajili ya kurejesha imani kwa Gen Z hao. Haikuweza kwenda jinsi ambavyo alikuwa ameweza kupanga na jinsi ambavyo alikuwa akitarajia, kwani sote tuliweza kuishia kuona jinsi ambavyo vyakula vingi na hata drinks ama soda walizokuwa wameweza kukabidhiwa kukunywa wakiwa Ikulu, mwisho siku waliweza kutoweka nazo na wote kuwa na msimamo mmoja, hawataweza kunywa vitu hizo dhidi baada ya wao kupewa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Sasa mtazamaji wangu, sijaweza kulinganisha siasa za Tanzania na siasa za Kenya, ila nilikuwa nataka kukuonyesha taswira mpya ya mwamko mpya wa siasa katika taifa la Tanzania. Mtazamaji wangu, haya yote huenda Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuchangia pakubwa, kwani sote tunafahamu kwamba yeye mwenyekiti wa chama cha Chadema ndiye ambaye hivi sasa anazidi kushinikiza idadi kubwa ya vijana kusimama naye na hata vijana kusajili kura kwa idadi kubwa ili ifikiapo uchaguzi wa mwaka 2025 waweze kujitokeza kwa idadi kubwa iwapo atakuwa akiwania kiti cha urais, na pia iwapo hataweza kupewa fursa hiyo kwa njia moja ama nyingine, wasiweze kushiriki katika uchaguzi huo wa mwaka 2025. Sasa mtazamaji, hapa ndipo ambapo ukali wake Mheshimiwa Tundu Lissu katika siasa za taifa la Tanzania unazidi kuonekana wazi. Mtazamaji, alichoweza kukifanya Mheshimiwa Tundu Lissu sio mchezo. Kwanza, kama ulivyoweza kutizama video hiyo ya hapo awali, watu waliokuwa wameweza kukubali ushawishi wa chama cha CCM, mwisho siku kurejesha vyote walivyoweza kukabidhiwa na viongozi wa CCM na mwisho siku kusimama naye Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa mtazamaji, mabadiliko haya mwisho siku yanaonekana kuwa pigo kubwa kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika azma yake anayozidi kuipanga ili kuingia Ikulu kama rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025. Sasa mtazamaji wangu, ni vema iwapo hapo utaweza kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Je, kilichoweza kufanywa na wana Mtwara kukataa baiskeli na hata pikipiki na kurejesha kadi za CCM ama za chama cha CCM wameweza kufanya jambo sahihi? Haya yote anazidi kufanya kuamini ya kwamba mabadiliko yataweza kuletwa na Mheshimiwa Tundu Lissu na huenda Rais Mama Samia Suluhu Hassan iwapo ataweza kupewa nafasi kurejea mamlakani ama uongozini kwa mara nyingine, yote yaliyoweza kushuhudiwa mwaka 2020 hadi 25 huenda yakaweza kujirejelea kwa mara nyingine, ama yote yaliyoweza kufanyika kwa serikali ya awamu ya sita huenda ikaweza kujirejelea kwa mara nyingine katika serikali ya awamu ya saba. Je, mtazamaji, we mtazamo wako ni upi? Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.